Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ametamba kuhusiana na michuano ya Super League ambayo Simba wanashiriki na Yanga hawashiriki na kupagawa fedha ambazo watazipata bingwa wa Super League ambao ni zaidi ya bilioni 27. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, yeye ameandika hivi: fahamu kuhusu michuano ya Super League ili wanalunyasi wenzetu tuyajue mashindano yetu mapya. Michuano hii inaitwa African Football League badala ya African Super League. Sababu ya kubadilisha jina ni hilo kuwa CAF haikutaka kutumikia jina la Super League ambao limetokana na Europa Super League. Michuano hii itachezwa nyumbani na ugenini kuanzia robo fainali kwa kushirikisha timu 8 kubwa za Afrika: Simba Sports Club, Mamelodi, Petro de Luanda, Enyimba, Al Ahly, Wydad Casablanca, Esperance na TP Mazembe. CAF na FIFA ambao ndio wanaratibu michuano hii wameichagua Simba na Tanzania kuwa mwenyeji wa mechi ya ufunguzi wa michuano hii ya kitajiri zaidi barani Afrika. Robo fainali itachezwa Oktoba 20 hadi Oktoba 25. Nusu fainali itachezwa Oktoba 26 hadi Novemba mosi. Fainali itachezwa Novemba 5 hadi Novemba 11. Ndani ya wiki 4 tutakuwa tumeshamaliza mashindano. Mshindi wa African Football League atalamba dola milioni 11 sawa na bilioni 27 na zaidi. Kwa ufupi ni kwamba mshindi wa African Football League atapata mara 9 ya fedha anazopata bingwa wa ligi mabingwa Afrika ambao huwa anapata dola milioni 2.5. Sasa hivi imeongezeka hadi dola milioni 4. Kila timu inayoshiriki African Football League itapewa dola milioni 2.5 sawa na bilioni 5 za maandalizi tu, yaani fedha anazopata bingwa wa Champion League sisi tunapewa kwenye maandalizi. Kama huchezi Super League usisome, haikuhusu. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, akiwatambia Yanga ambao hawa hawashiriki Super League, ambao Simba ndio anashiriki na bingwa anapata zaidi ya bilioni 27, fedha nyingi kweli kweli.